Hello, vipi?
Vipi nini bana na wewe bana, umekuja hapa unaongeongea tu na wanawake za watu, alafu huyu mwanamke anacheka cheka tu hapo anajiongelesha ongelesha na ufupi wako kama tendegula kigoda.
Naomba wa mkopo mnipe mimi badala ya matatu.
Si wema, huo sio utaratibu wetu.
Lakini tatizo langu mimi kubwa jamani, ile nyumba ninaweza nikakuta hata sasa hivi imeuzwa.
Sijui kufiche setimila au niache tu.
Hamna, sijali, sijali.
Sawa sawa. Asante sana bwana bro.
Haya bwana.
Karibu sana bwana.
Haya, asante.
Sawa.
Yule kwani ni nani?
Yule usalama wa taifa.
Sitaki wageni kwangu, mmepata nini? Naomba muondoke.
Yamekuwa hayo.
Mbuzi kashikwa na rais karudi hapa
hapo hapo mwanangu.
Dada yako alikuja kule kuna vikoba, alikuwa anataka tupe mkopo ili akulipe wewe usiuze nyumba.
Mimi nikishapata hela kwa nini niuze nyumba bana? Siwezi kuuza nyumba.
Panga.
Kipanga sio wewe. Nisamee.
Ulikuwa na shida na nani?
Ha?
Ulikuwa na shida na nani?
Mimi? Mimi? Shida? Nani? Kipanga.
Kwa hiyo ndo masiala yenu na Kipanga mnaofanyaga?
Dada mara moja tu yani dada ni yani nilijua Kipanga nikatania tu nikafanya yani matani matani tu.
Una masiala na mume wangu, si ndivyo Subira? Umri wako na mume wangu tofauti. Wewe ni mtoto mdogo sana. Unaanzaje kuwa na masiala na mume wangu?
Bahati mbaya tu ni leo tu yani nimekuja hivi nikaa natania hivi.
Leo eh? Si ndivyo eh? Sasa nitakuja huko huko kwa mamako kumwambia vizuri.
Dada, nimepitiwa tu bahati mbaya dada.
Umepitiwa eh?
Mara moja tu yani nimekuja hivi bahati mbaya nikakuta mkono wangu umefika huko hivi, nisamee.
Sitaki kusikia, nitakuja kwa mama yako.
Sirudi. Sirudi tena basi.
Urudi?
Nisamee tu bahati yani niteleza nikajua Kipanga. Yaani Kipanga moja kwa tuna nikapita nikaa natania.
Una mawasiliano naye Kipanga eh?
Nisamee dada, usinisemee kwa mama. Nakuomba.
Una shida gani?
Mimi?
Sema shida yako ilokuleta.
Hapa.
Eh.
Nimetumwa pilipili eh?
Lete hela. Lete hela.
Na pilipili nikuja kukopa.
Umekuja kukopa eh? Ngapi?
Mbili tu.
Shika nini?
Huyu ni mchungaji wa usharika wetu hapa. Huyu ndo atakayewafundisha ndoa, atawaeleza taratibu zote.
Bwana Moses, kama alivyosema baba yetu hapa Mzee Aule, karibu sana katika usharika wetu.
Nashukuru sana mchungaji.
Unajua hili jambo ni la heri machoni pa Bwana, hili jambo ni zuri kabisa. Kwa hiyo inabidi tufanye hima, tufanye haraka iwezekanavyo ili mkaribie meza ya Bwana. Na nasema hivyo kwa sababu kuu moja. Mzee Aule hapa yeye ni kiongozi pale katika usharika wetu na ni kiongozi wa muda mrefu sana. Kwa hiyo binti yake akipata bwana ni itakuwa furaha hata kwa wazee wenzake pale. Kwa hiyo mimi nimefurahia sana hili jambo. Kwa hiyo liende haraka ili taratibu zikamilike. Sawa Bwana Moses?
Nimekuelewa mchungaji.
Kwa hiyo Jumatatu nategemea ujio wako pale ofisini kwa ajili ya kufanya taratibu ili muweze kukaribia meza ya Bwana. Tutaandikisha ndoa pale Jumatatu, alafu tutafanya matangazo. Matangazo mbalimbali kwa ajili ya washirika wetu wote waelewe kwamba nyinyi sasa mnategemea kuwa bibi na bwana.
Mzangu, nashukuru sana na nimekuelewa vizuri.
Nashukuru baba. Nashukuru.
Basi naomba nikuage mzee wangu. Ubaki salama.
Nimekuelewa vizuri sana mzee wangu.
Asante baba, asante.
Basi naomba nikuache baba.
Karibu sana Moses.
Afadhali fundi nilivyokukuta. Maana
Sema. Egemea tu hapo.
najua hata nakaa. Habari yako?
Safi, vipi?
Safi, za kazi.
Mbona umenivamia? Mimi huwa unanilaumu kwamba sikupigii simu sijui nini, lakini mimi niko hapa toka asubuhi. Sijaona hata simu yako, lakini nashangaa huyu. Niambie.
Sasa mimi nilikuwa na shida moja.
Ndio.
Unajua kaka yangu toka katoka jela kama ana matatizo hivi. Sasa nimejaribu kuwafuata mpangaji wangu mmoja mmoja kuwaambia. Ndio na leo tena nakufuata wewe nije kukupa taarifa. Kaka yangu bwana anawafuata wapangaji, anawadanganya danganya, anawanyenga nyenga, wanampa hela. Kwa hiyo zoezi hili lisije kukuta na wewe. Nakupa taarifa mapema tusije kulaumiana. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa, lakini bahati mbaya huyu bwana mimi nimempa hela.
Eh?
Amechukua laki
300,000?
3.
Kwa nini hujaja kuniambia? Mimi ndo mama wa nyumba yako. Inabidi kila kitu mimi ndo nikwambie. Kwa nini wewe umetoa hela bila kuniambia?
Mimi nilikuwepo pale nyumbani, akaniambia kwamba kuna matatizo kidogo, nyumba inatakiwa kupigwa rangi. Na ukweli mimi niliona nyumba muda mrefu haijapigwa rangi, nikaona labda mmepanga wewe na kaka yako kwa kuwa karudi, basi mimi bwana sikusita kumpatia. Nikamwambia aje ofisini, nikaja hapa nikampa 300,000.
Ukamleta na hapa ofisini? Sasa wewe endelea kumzoea zoea. Siku aje na madalali, adalalia hii ofisi yako yote, auze vitu vyote vilivyomo humu ndani, ndio utamjua kama hana maana. Unajua alienda jela yule? Unajua kwa nini alienda jela? Unajua kilimpeleka nini?
Hapana, ila tu najua kama alikuwa jela, lakini sijajua kama jela alikuwa kwa kosa gani.
Sasa endelea baba, endelea, mpe wewe chochote unachokitaka, wewe msaidie, ili akienda jela wewe ndio utakuwa umefaidika. Unafilisika wewe, mwenzako uko jela. Kwanza kakapakumbuka jela hata ninavyokuambia. Anatapeli watu wote. Shida yake arudi kule, mwenyewe anaita China. Sasa wewe shauri yako. Mimi yangu hayo tu. Siku nyingine likitokea lolote njoo kuniambia. La sivyo tusilaumiane. Upo?
Haya, nimekuelewa.
Kwa heri.
Asante kwa kuja
Nashukuru sana.
na samahani pia kama tutakuwa tunakusumbua, labda nenda rudi nenda rudi.
No, wala unisumbui chochote. So wala hata usiwe na wasiwasi. Na kuanzia leo muda wote ambao unajisikia kunipigia ni cheki, mimi nitakuja popote pale.
Kuna kitu babangu kakueleza. What was that?
Yeah, of course mzee nimeongea naye, lakini sasa ameniambia nisimwambie mtu. Umeona? Lakini kimsingi ni kwamba wewe usiwe na wasiwasi kuanzia sasa hivi. Chochote kile ambacho unajisikia unataka kuniambia, niambie. Popote unapojisikia kuniita wewe niite, mimi nitakuja. Kwa hiyo I hope everything sasa hivi itakuwa iko fresh.
Okay.
All right.
All right.
Okay, see you then. All right.
Naima.
Mlango uko wazi. Wewe. Wewe, sina ukataza kuingia humu ndani. Kichokuleta.
Imekuwaje? Wewe si uliniambia umemkataza huyo asije?
Ni kisirani. Wewe unafanya nini huko?
Wewe mkataba wetu si mimi nije hapa, nikirudi hapa nije na hela.
Ziko.
Haya, 500,000 ya.
Wafupi. Kumbe mimi nilizania mwenye akili ni hata yeye ndo wale wale vifupi. Short short short. Kachukua hela mama, tukale bata.
Anyway, so mbaya, maanake hela zikataliwi. Shika shoga yangu.
Watu na viatu.
Yaani umekuja mwanaume umejaa, eh? Umejiachia. Umelala kabisa kitandani. Mimi najua umeleta hela 500,000. Hizi si hela za mboga. Hivi tizo una akili wewe kweli timamu wewe? Eh? Una akili umemkumbatia mtoto mzuri kama unamfuja tu humu ndani una hela. Sisi tunakustiri. Sisi tukiamua kumchukua Naima aondoke hapa mnaachana sasa hivi. Sema hatujaamua.
Sikiliza. Afanye
Nashukuru, asante.
Ay, bwana jela. Eh. Mimi najua umeleta milioni 100 umejitanua kumbe 500,000.
Mungu na hapa.
Hilo kabichi lingeanza chini kwa sababu ukisema ili unyanya uzianze zinaponda hivi.
Kweli shemeji, kesho tutapata hasara.
Sasa leta nazi hizo sasa.
Zimebaki 6 tu.
Sasa hizi. Wewe leta. Sasa hapo tanguliza nini? Tanguliza embe hizo.
Ah, maembe.
Leta embe.
Shemeji.
Sasa shemeji, sisi tunajua hizi ndio shughuli zetu. Hizi ndio shughuli zetu sisi.
Umeona eh? Ah. Lete machungwa.
Hapo kuna nini kingine hapo? Leta machungwa sasa. Leta machungwa hayo. Matango sasa unajazia jazia kwa jua.
Sawa tu haribika shemeji.
Mimi naelewa taratibu kwa sababu hizi kazi sisi wenyewe tunajua.
Wewe kiburushuti unafanya nini hapa? Unafanya nini hapo? Hebu achia machungwa hayo. Unafanya nini hapa mpumbavu wa heli wewe? Wewe unakuja kukaa hapa sasa unajamaa unasaidia saidia wake za watu, hujui kama ameolewa huyu? Hujui kama anaishi na mtu? Kila siku kwa nini wewe tu hapa?
Hebu Kipanga, hebu nielewe kwanza.
Kuna magenge mangapi, kuna maskani mangapi, kuna wanawake wangapi kwa usinde kwa fata kila siku nikukute wewe tu hapa. Hujui kama mke wa mtu huyu?
Sawa, ndio maana nasema hebu nipe nafasi unisikilize kwanza.
Wewe kama unajua kusaidia kubeba mizigo, wewe usiende kubeba Kariakoo. Na inasemekana wanaume wafupi ni nuksi sana kwa wanawake za watu, hususan wewe.
Sasa umerudi safari zako kweli, unakuta jirani yako kabeba jeneza anaenda kuzika, utashinda kubeba jeneza leo usaidie?
Lakini mume wangu unakosea sana.
Ushemeji yangu mimi.
Unakosea nini bwana?
Wewe salama? Hebu njoo. Hivi kile kitabu changu cha misingi ya uongozi bora kiko wapi?
Sasa baba, kitabu unaniuliza mimi tena? Mimi ushawahi kuniona hata siku moja nimechukua hivyo vitabu vyako nikakaa pale nikasoma?
Hebu nitie mama yako.
Tafuta hapo vizuri. Masalama. Unaitwa baba.
Masubira. Natafuta kitabu changu. Kile kitabu cha misingi bora ya uongozi. Sikioni.
Kimeazimishwa.
Umeazimisha? Hivi Masubira kweli? Kweli unaazimisha kweli kitabu changu pasipo mimi mwenyewe kujua? Wewe unajua kabisa kwamba kitabu changu mimi kile nakipenda kukisoma. Eh? Unakwenda kuazimisha kweli jamani?
Kwani kuna ubaya gani baba Salama eh?
Ubaya upo ndio. Kwanza umwazimisha nani sasa?
Umemwazimisha Madebe.
Kweli kabisa mume wangu sio mstaarabu.
Mimi ndio sio msalabu, mimi mstamchiliku.
Yaani ulitakiwa umshukuru rafiki yako kwa kazi aliyofanya. Wewe ulikuwa wapi muda wote?
Nimshukuru kwa nini nilikopo wapi wapi?
Eh?
Mimi nilikopo huko, nilikopo huko huko.
Uko wapi?
Huko.
Na wakati unajua mida hii ndio akufunga genge, lakini kaja akanisaidia na unajua umuhimu wangu.
Huyu mshenzi tu ana umuhimu gani? Ina maana huyu yani yeye ndo anajua umuhimu sana kushinda mimi.
Sio kiivo, anajua kwamba mimi nahitaji msaada. Wewe ulikuwa unajua kwamba mimi nahitaji msaada, mbona haupo hapa?
Unanidharau?
Sijakudharau mume wangu, lakini umekosea. Umenielewa eh?
Eh?
Umekosea
Una nyota ya watu wafupi? Sema nikununulie kokoko.
Nisamehe sana ndugu yangu, lakini mimi nilimsaidia tu hivi kweli.
shemeji yangu, naomba nisamee mimi.
Mimi sio mfupi bwana.
Wewe Kadili, mara nyingi nakuona hapa. Kuwa makini na mwanamke wa mtu. Please. Kaa mbali. Nitakufanya kitu kibaya.
Ila swali lake umejibu.
Swali gani?
Ulikuwa
Umeulizwa alikuwa wapi?
Makwapi maji akija atapita wapi? Haya, sema tena.
Nimekoma. Nimekoma mimi.
usiseme hivyo shemeji yangu, naomba nisamee mimi. Umenielewa eh? Nakuomba.
Sasa Kipanga, mngekuwa mmesaidiana hapa tupo wote watatu, tunaingiza haraka haraka. Sasa kwa mambo yashaisha. Ah, bebeni sasa.
Sio vizuri Kipanga.
Wewe nani njoo njoo njoo.
Shemeji.
Ah, njoo bwana Kadili njoo njoo.
Sasa sio karibu bwana.
Ah. Ah, niko nataka nikupime nikuone unachukuliaje.
Naweza nikasusa.
Niko nakuangalia tu wewe unachukuliaje.
Ah, naweza nikasusa pia.
Unasusa nini sasa?
Unasusa kitu gani?
Unasusa nini na wewe damu damu bwana?
Ah, niache bwana. Na mimi nimeumbwa na nyongo pia.
Ah bwana. Ah, ngoja ngoja Kadili bwana. Umo bwana nyongo wapi wewe?
Nimeumbwa na nyongo pia.
Wewe mamba bwana.
Nitawasaidia boksi tu, nitawasaidia boksi.
Tulia bwana. Tusaidie bwana.
Bwana shemeji njoo
Nitawasaidia boksi.
Ah, utani niko nakutania tu ndugu yangu.
nisaidie.
Wema wangu nitasaidia boksi.
Ah, beba basi haya bwana haya.
Wema wangu boksi.
Ah, tusaidiane Kadili tusaidiane.
Lakini mume wangu anatakiwa awe
Wema wangu boksi.
Ya, vitu vidogo vidogo msalaba.
mstaarabu.
Mimi lazima nimchemshe kidogo. Wewe huwezi kuwa na mke wangu hapa wewe.
Hamna bwana mume wangu.
Haya, haya ule mfuko uko wapi?
Ule mfuko hamna tia huko.
Wapi tia wapi?
Peleka huko huko ndani.
Haya, fanya basi ndio kupigia wewe ndio kumuoa.
Hivi wewe mwanamke una akili sawa kweli kichwani? Na kwanza una akili sawa kichwani wewe? Yaani kitabu changu mimi wewe ndo kamwazimisha Madebe.
Yaani nyumba hata haina amani kila siku kelele. Kwani lakini Baba Salama unakuwa hivi? Kwani sana kisoma tu atakirudisha?
Katika watu ambao mimi siwapendi maishani kwangu, siwapendi, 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 Madebe anaongoza. Alafu wewe unachukua kitabu changu unampa.
Kaja kanipe mama niazime kile kitabu cha baba, misingi ya uongozi bora, nijaribu kukipitia pitia.
Kelele wewe.
Sasa si unisikilize ndo nachokwambia kila siku mume wangu hicho.
Sitaki upuuzi huo, sitaki.
Salama. Hivi kwani unamchukia sana kijana wa watu?
Sio kumchukia, ni mshenzi yule. Yule ni mhuni. Na shughuli zake anazofanya za kihuni. Mimi ndio maana sitaki kuwa na mazoea naye, ni muhuni.
Sio muuni Baba Salama. Kwani mtu kufanya vitu kama vile ndio uuni? Labda tu ubunifu wake mwenyewe ndio alivyopenda aelekee katika upande huo. Kila mtu si anaangalia kilichokuwa kina umuhimu kwake. Sasa wewe basi huna jema kumbe Baba Salama.
Nataka kitabu changu. Amesharudi kwanza. Nakitaka kitabu changu na nakwenda mwenye kukifuata.
Pumzika, nitaenda kukufuatia mimi.
Alafu wewe una matatizo. Wewe una matatizo wewe. Alafu hizi safari hizi za kwenda kwake ni marufuku. Sitaki tena kusikia. Kijana ni muhuni. Kijana ni hatari, muhuni. Hana maana hata kidogo. Leta kitabu na marufuku kwenda huko.
Mzima.
Mzima.
Za tangia juzi.
Poa.
Niambie.
I say nimekuita hapa mimi na mambo mawili au matatu ya kuzungumza na wewe. Kwanza nitoe shukrani kwa msaada uliojitolea kunipa. Ni kitu kikubwa sana ulichokifanya kwangu mimi, kwa asante kwa hilo. Pili, mimi nadhani ule mpango wetu tulikuwa tumepanga, nadhani mimi nimeusitisha. Siwezi tena kuendelea.
Sasa kwa nini unakata tamaa mapema hivyo?
Sio kukata tamaa such, ila yani mambo navyoona mambo yanavyokwenda sivyo nilivyokuwa nimetarajia mimi. Umeelewa? Babangu yani yeye anaenda in deep kabisa, anataka mambo ya ndoa ya nini, afu yani baadaye itakuja kuwa tatizo. Itakuja kuwa ni tatizo kubwa sana kwangu. Kwa hiyo nisingependa itokee hivyo. Kwa sababu baba mwenyewe juzi alivyokuwa anaongea hapa na Moses japokuwa alikuwa anajitahidi kumuelewa, lakini alikuwa anaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye yani anashangaa kwa nini vitu vyote hivi naambiwa, kwa nini mambo yote ya isitoshe sisi tulikuwa tumemwambia, yani tulikuwa tumemtajia sisi na aliyokutana nayo kwa baba ni vitu viwili tofauti kiukweli.
Kwa hiyo baba yeye anataka ndoa. Sasa wewe, kwa hiyo hilo jambo ndo linakufanya yani ukate tamaa, unakaa unawaza. Eh? Mbona ni kitu rahisi sana? Kitu rahisi sana. Yaani haina haja ya kukata tamaa we Beatrice. Unataka kumuoa yule mzee? Tumefanya mambo mangapi sisi mpaka jambo dogo namna hili lije kutushinda? Wewe una wasiwasi. Na wasiwasi wako mkubwa kabisa najua upo kwa Moses. Sasa nisikize nikwambie, Moses mimi mtu wangu. Yaani kuhusu swala la Moses usijali kabisa. Mimi namudu na ninamuelewa vizuri sana. Eh?
Hebu acha tufanye hivi basi tumridhishe huyo mzee, maana huwezi kujua ana maana gani. Kwa nini anang'ang'ania wewe uolewe mapema? Kwa hiyo hutaki kukata tamaa, na kuhusu swala la Moses niachie mimi. Yaani mimi ndo nimekushauri na ndo nimelianzisha hili na nitalimaliza.
Wewe unataka tuongelee huku, unataka kumpa faida nani?
Nimechoka.
Unataka kumpa faida nani? Wakimpelekea yule Tyson kule nyumbani inakuwaje?
Tyson kwako, sio kwangu, sawa eh? Tuheshimiane wewe. Sasa sikiliza.
Haya, unasemaje?
Kwa nini siku hizi hukai gengeni? Eh? Kwa nini hukai gengeni? Umechukua genge, umemkabidhi Gunga. Hivi unafikiri mimi nitaishije? Nitapata wapi pesa kama wewe genge umemkabidhi mke wako?
Ah, kwa hiyo unataka mimi nikae gengeni alafu wewe ufanye vitu vyako huku mitaani, si ndio?
Ni vitu gani?
Sasa wewe unafikiri mimi sipate taarifa zako? Wewe ufanye mambo yako huku na watu wako, alafu mimi nakaa tu kule gengeni kama zindiko, wewe huku unajimwaya mwaya tu. Na mimi lazima niwe huku mtaani kwa ajili ya kukulinda wewe kama self defense.
Hizi nywele hivi kwanza unaniona kichwani wewe au unioni? Unaniona kichwani? Mimi wakukaa hivi kipanga mimi? Eh? Nakuza mimi wakukaa hivi, wakukaa na nywele za nakaa na rafiki zangu wananicheka, wewe upo tu. Sasa unafanya kazi gani wewe?
Lakini mbona unapendeza sana hivi ukiwa na nywele zako hivi? Alafu hujui tu. Hivi unavutia na ndo nafanya mimi nazidi kukupenda. Kweli? Yaani hapa unasuka zile tatu kichwa au twende kilioni. Mwa. Hivi ulivyo. Wewe sikia, ukitaka manywele mengine inakuwa sio vizuri kwa sababu unawapa watu faida. Jibrand wewe mwenyewe, jipende kwanza wewe mwenyewe binafsi. Hivi hivi ulivyo, kuna watu watakuiga hivi hivi. Mbona kuna yule mama nani yule yuko waziri wa bungeni pale. Anapiga tatu kichwa, yeye mwenyewe kama alivyo. Eh? Sasa na wewe hivi unavyokuwa hivi ndo safi kabisa. Kupiga na vieleni vyako mwanangu hivi. Ah, sasa unapendeza.
Kelele, kome huko mimi nature nimekuwa msitu mimi. Eh? Mimi msitu mpaka nikae nature.
Aha.
Natural mpaka lini? Nimechoka. Naomba urudi gengeni nipate pesa. Naomba urudi gengeni maisha yangu mimi nayo yaendelee kuwepo, sawa eh? La sivyo tutaachana baba, tutaachana. Baki na Tyson wako, mimi baki na mambo yangu.
We kuachana hiyo ngumu.
Siwezi kukaa na mwanaume asionihudumia.
Nakwambiaje, kuachana ngumu. Mimi na wewe kufa mpaka kuzikana.
Mwenyewe mimi sipendi masiara ya kipanga. Naomba ukiwa unaongea na mimi uwe serious. Ah, masiara yako unafanya na bunga yako kwa sio kwangu, sawa eh? Nataka tufe tuzikane. Hudumia, toa huduma baba, nahitaji pesa.
Kuna rafiki yangu mmoja nimezungumza naye nitafutie kazi Uarabuni huko, anataka niende kafanya kazi za ndani, kuoshaosha vyombo, kupika wali, biriani na nini.
Warabuni. Hivi zaga kwa unapenda kunifuatilia? Unajua mimi najua kama unanifuatiliaga muda mrefu tu. Na sijui unachokitafuta kwangu kitu gani.
Mimi kama binadamu najisikia uchungu sana kumwongopea yule mzee. Nikimwangalia afya yake, nikimwangalia mwenyewe jinsi alivyo, mimi nashindwa kufanya vile vitu bwana. Mimi siwezi, aisee, tafuta mtu mwingine afanye.
Uwe na aibu, mwanaume mzima unamwibia hadi mke wako. Sizi hapa.
Sasa si 10,000 tu.
Ah, ndogo hii.
Sasa leo nataka nikupe shindu.
Ehe.
Ah, shemeji, kuna wanaume wanajua kupenda bwana.
Shindu. Shemeji.
Subira kapendwa hivyo. Subira yule bwana alompata mwenye gari yule. Wanapendana dunia hii, kuna watu wanapendana. Yale mapenzi mbashara. Utajuta mapenzi mbashara.